Bana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na leo bwana, trending story katika mitandao ya kijamii ni mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup ambao uliwakutanisha Young Africans dhidi ya Azam FC, matajiri wa Chamazi, timu kutoka Dar es Salaam zikikipiga pale CCM Kirumba Rock City Mwanza kuanzia majira ya saa 9:30 alasiri kwa saa za hapa nyumbani Tanzania, na tukishuhudia Azam FC matajiri wa Chamazi wakimchabanga bingwa mtetezi wa mashindano hayo Young Africans goli 3-2 katika dakika 120 za pale CCM Kirumba Mwanza. Azam FC akiwa pungufu baada ya Yoro Diaby mlinzi huyo wakati akipata kadi nyekundu au maarufu kama umeme, lakini ukawafanya wananchi bado wasiweze kufurukuta dhidi ya Azam FC. Sasa hapa kuna wachambuzi, kuna baadhi ya watu wengi maarufu kwenye soka la hapa nyumbani Tanzania wameandika vitu vingi sana kuhusu baada ya kutamatika kwa mchezo huo, kile ambacho wamekiona katika dakika 120. Hapa niko na maoni ya mchambuzi anaitwa Hans Raphael, kile ambacho amekiona katika dakika 120 kabla mchezo hujatamatika, lakini baada ya mchezo kutamatika kile ambacho amekiandika na pia hata kukiongea, nitakuwekea video yake kile ambacho anakiona Hans Raphael kwa upande wa game hii, lakini pia kwa upande wa bingwa mtetezi aliyefungwa Young Africans. Kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Ebana, udhamini mkubwa sana. Kabla ya kwenda kumsikiliza Hans Raphael, fahamu kwamba wametupa Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Wanakukaribisha sana unapofika pale Dodoma upate huduma bora kama accommodation safi kabisa, accommodation nzuri, ukitaka chakula kizuri, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa wanavyo pale Brand Hotel. Brand Hotel pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya vikao na mikutano. Wana pia baa kubwa ya kisasa ambapo pale utapata cocktail, mocktail zinatengenezwa pale. Ukitaka pia soft drink, hard drink zote ziko pale. Unahitaji kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki, Brand Hotel wanakukaribisha sana. Swimming pool kubwa, na weekend wanakuwa na pool party, lakini pia kama una party yako birthday party, basi unaweza kufika pale Brand Hotel na ukapata huduma bora kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Bana, Hans Raphael anasema kwamba kabla dakika 120 kutamatika, anasema Himid Mao kafunga goli jepesi sana mbele ya Bacca na Nondo, ball watching defending kutoka kwa walinzi wawili kwenye feet 6 na uwezo wa kutosha, inashangaza. Hans Raphael akiwa anashangaa. Lakini pia katika posti hiyo nimeona mchambuzi mwingine maarufu Nguli akaja kumjibu akisema kwamba Bacca hana kosa, kosa ni la Mwamnyeto. Sasa yeye Hans Raphael ameandika hiko. Pia wewe niachie comment yako kile ambacho yeye amekiandika hapa. Unadhani hapa nani ambaye amefanya makosa mpaka Himid Mao anafunga goli la kwanza? Lakini katika posti nyingine akasema kwamba kwanza amemposti Dickson Job, then akasema kwamba hiki ndio kiungo muhimu kinachokosekana kwenye timu ya Yanga, Jobu na roho ya Yanga pale nyuma. Yani Jobu ana roho ya Yanga pale nyuma kwa makosa ambayo amefanya leo. Na kweli ukiangalia katika dakika 120 za leo, magoli ambayo wamefungwa Young Africans kama goli la tatu ambalo wamefunga Kitambala, unaona kabisa yani ni goli ambalo makosa kwa upande mkubwa amefanyika kwa mabeki. Ibrahim Bacca kile ambacho amekifanya kumrudishia Djigui Diarra ndicho ambacho kimezaa goli la Kitambala bora bwana, mpaka inapelekea sasa hivi wana Young Africans wananchi kichwa wameinamishia chini. Lakini kwenye posti nyingine tumeona sasa hapa Hans Raphael ameamua kuongea kabisa anavyoona mustakabali wa Young Africans kuelekea mchezo unaofuata, kwa sababu bado hawajamalizana na Azam, wanaenda kucheza nao kwenye mashindano ya ligi sasa, ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Azam ndio anaamua hatima ya Yanga pia kuwa bingwa au vipi, kwa sababu kama leo umeona baada ya kushinda mchezo wa leo Young Africans amepoteza ubingwa wake wa kwanza kwenye CRDB Bank Federation Cup. Lakini baada ya hapo wanaenda kukutana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Akipoteza Simba Sports Club atakuwa anashikilia msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na kama hakupoteza mchezo wowote Simba, basi Simba atatangaza kuwa bingwa. Kwa hiyo Azam FC ndio ambao wanashikilia matumaini makubwa sana ya Simba kuwa bingwa, lakini pia Young Africans kupoteza ubingwa. Hebu msikilize Hans Raphael kile ambacho anakizungumza, alafu niachie komenti yako.
Kinachoshangaza ni kwamba Azam wamecheza zaidi ya dakika 50 wakiwa pungufu kwa maana ya wachezaji 10, lakini hatukuona Yanga wakitumia numerical advantage. Ukitaka kujua Yanga wana mapungufu kiasi gani, Azam wamecheza zaidi ya dakika 50 kiwanjani wakiwa 10, Lakini hatukuona numerical advantage, kwa maana lile pengo la mchezaji mmoja ambaye amepata kadi nyekundu, Yoro Diaby. Utajua mapungufu aliyokuwa nayo Yanga. Bado kuna kazi kubwa sana inahitajika kufanyika. Kuna mechi ambayo to me inakwenda kuamua ubingwa kati ya Yanga na Azam. Yanga wakiingia hivi kama walivyoingia leo, nadhani watakuwa na wakati mgumu sana kutetea ubingwa wa ligi kuu. Kuna kazi kubwa inahitajika kufanyika. Yes.
E bwana Hans Rafael, umesikia kile ambacho yeye kwa upande wake anakisema, akisema kwamba kwa namna hii wanavyocheza Young Africans makosa ni mengi na Azam FC walikuwa pungufu kwa muda mwingi sana, takriban dakika 50 nzima Azam wako pungufu. Sasa Young Africans inaonekana kabisa ni dhaifu. Kama watacheza hivi kwenye mchezo unaofuata ambao utakuwa mchezo wa ligi dhidi ya Azam FC tena, basi inawezekana akapoteza ubingwa msimu huu. Wewe maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho anakizungumza Hans Rafael? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ya kifahari ambayo inapatikana pale Dodoma, hoteli ambayo nzuri kabisa bwana. Unapofika Dodoma, wachague Brand Hotel kupata accommodation nzuri, wachague Brand Hotel kupata pia ukitaka huduma ya chakula kizuri kama African food, international food, vyakula vya Kiafrika wanavyo na vyakula vya kimataifa basi pia pale vinapatikana. Kumbi za kisasa, mbali na hapo na swimming pool kubwa, mazingira mazuri kabisa, unaweza ukafanya party yako, location picha inaonekana nzuri kabisa. Ukihitaji pia bar, vinywaji vya aina mbalimbali, wana bar tulivu kabisa. Kama michezo ya World Cup pale unaenda unaangalia zako, unapiga cocktail au mocktail, mambo yanakuwa super kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @brandi_hotel. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.